Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Academician Media, chaneli ambayo inakuletea mafundisho mbalimbali ya saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Kwa siku zote umekuwa nami Academician Emmanuel Michael Nyagabona, ambaye ni daktari kitaaluma, daktari wa binadamu, ambaye nimekuwa nikikuletea mada hizo katika taaluma hizo tofauti tofauti. Lakini siku ya leo tumebahatika kupata mgeni na siko peke yangu. Tunakwenda kujadili mada juu ya ndoa. Katika ndoa ni nyanja mtambuka. Tunakwenda kujadili wajibu wa mwanaume katika ndoa. Wajibu wa mwanaume katika ndoa. Sa kukuendeshea kipindi hiki ama kwenda katika mada hii na mjadala huu, nimemwalika mwanandoa kijana ambaye pia ni msanii, ni mwanandoa, ni kijana, ni msanii. Tunajua vijana ndo wanapitia changamoto nyingi sana za ndoa. Ukipata mzee manake anakuwa hawezi kabili. Sasa vijana ndo tunategemea kwamba wako na safari ya kuelekea kwenye kuzikabili changamoto kwa muda mrefu za ndoa. Nikaona ni vyema nikapata fursa, na kwanza imekuwa surprise, najua imekuwa surprise. Karibu sana.
Imekuwa surprise. Asante sana dokta.
Karibu sana.
Asante sana sana sana.
Naam.
Mm.
Naam, Bwana Tom.
Yes.
Mimi nakufahamu kwa jina la Tom. Sasa labda ujitambulishe mwenyewe.
Yeah. Kwa majina yangu naitwa Thomas Apolinari Mvungi, lakini jina la kisanii wananiita Tom wa Kwanza.
Thomas Apolinari Mvungi, Tom wa kwanza.
Yes. Tom wa Kwanza, yeah.
Naam. Karibu sana bwana kwenye channel yetu hii.
Yeah.
Na leo najua wakati nakupigia simu sikukuambia kwamba nakuhitaji kwa ajili ya kitu gani, lakini nilifikiria nikaona kwa sababu tunaongea ndoa, nipate mwanandoa kijana ambaye atawakilisha mawazo ya vijana wengi, ya watazamaji wengi ambao pengine wangekuwa na shauku ya kuuliza swali, ya kutaka kujua.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Vijana wengine. Ndio. Ndio.
Nikaona si mbaya.
Mm.
Nilivyopata wazo la kufikiria kichwani, nikaona nikuite na nikusurprise.
Mm. Ni surprise kweli, imekuwa ni surprise kubwa dokta, na nashukuru pia kwa kunipa fursa hii, labda kuwa ni mtu wa kwanza kwenye kuanzisha kipindi hicho kwa ajili ya leo.
Yeah. Naam, na ni mtu wa kwanza kiuhalisia, ni mtu wa kwanza kwenye kuanzisha kipindi hiki cha kualika wageni.
Yes. Yeah. Mm. Wageni sawa, nimebahatika wa kwanza, mgeni rasmi.
Umebahatika kuwa mgeni wa kwanza kwenye Academician Media.
Makofi kwangu.
Kwa kweli.
Nafurahi sana.
Kwanza bwana, leo tunajadili ndoa.
Eh. Yeah.
Lakini katika ndoa tunajadili engo moja ya wajibu wa mwanaume katika ndoa.
Mm. Yeah. Sawa.
Sasa labda nianze kwa kueleza, halafu kama kutakuwa na mahali ambapo utapata tashwishwi ama kuna mahali ambapo unaweza ukauliza ama ukachangia, basi tutakwenda pamoja kwa faida ya watazamaji wetu.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa sawa. Okay.
Naam.
Mhm. Mhm.
Bwana, ndoa leo tutajifunza ndoa, lakini reference yetu itakuwa ni tutafanya reference kwenye maandiko ya Biblia.
Mm. Sawa.
Bwana Tom najua ni Mkristo pia.
Ndio, ndio, vizuri sana.
Naam, sasa nikaona ni vizuri tukijadili ndoa turudi kwenye muasisi wa ndoa ambaye ni Mungu.
Ni Mungu, sawa.
Maana Mungu ndiye alimuumba Adamu akampa Hawa, Eva.
Ndio.
Kwa hiyo aliumba mtu ambaye huyo mtu akawa akampa, ameita mtu lakini wa jinsia mbili, wa kike na wa kiume.
Ndio. Na wa kiume, yes. Ndio.
Kwa hiyo muasisi wa ndoa ni Mungu. Kwa tunapojadili tunarudi kwenye muasisi wa ndoa ambaye ni Mungu, na leo tutakuwa tunafanya reference kule kwenye Biblia.
Ni Mungu wa ndoa. Sawa sawa. Sawa. Yes.
Ndoa ni unganiko baina ya jinsia mbili, ya kike na ya kiume, ambazo zimefikia umri sahihi wa kuishi pamoja kama mke na mume.
Ndio. Sawa. Na mume. Mm.
Na ndoa hii ziko tafsiri nyingi, sitaki kwenda kwenye tafsiri za kisheria, kwenye tafsiri za kimila.
Mm.
Ziko aina za ndoa hizo mnajua, za kisheria, za kimila, za kidini, kwamba watu walioishi pamoja kwa zaidi ya miezi 6 wakifahamiana kama mke na mume, ambao wa jinsia tofauti, wa kike na wa kiume.
Ndio. Mm. Na wa kiume. Yes.
Hiyo ndio tafsiri sahihi au msingi wa ndoa.
Wa ndoa. Yeah, yeah.
Sasa kwenye ndoa hii tunaona kuna mke na mume, lakini uko wajibu wa mwanaume katika ndoa.
Mm. Yes. Ndoa. Yeah.
Sasa labda nianze kidogo kabla sijarudi kwenye maandiko.
Ndio.
Watu wengi tumezoea kusikia mtaani, ama ni lugha ambayo tumezoea kwamba ndoa bwana ni mwanaume ni kichwa cha mji, mwanaume ni kichwa cha nyumba.
Mm. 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 Ndio. Sawa sawa dokta.
Sasa Mimi nataka leo tupanue wigo kidogo, twende mbali kidogo, tutafakari kwa pamoja.
Wigo, ndio. Ndio. Kwa pamoja, sawa.
Nisaidie, utanisaidia kutafakari pamoja na watazamaji wetu.
Na watazamaji wetu, sawa.
Yeah.
Ndio.
Sasa mimi nataka nifundishe kitu ama nitoe wazo tafakarishi.
Mm. Ndio.
Ndoa, wajibu wa mwanaume kwenye ndoa.
Mm.
Mwanaume kwenye ndoa tumezoea kusema ni kichwa. Mimi nasema mwanaume nitamfananisha na, nitachukua ndoa kama jengo.
Sawa.
Mwanaume ni msingi katika jengo.
Sawa. Katika jengo, sawa.
Kwa maana misingi, msingi huwa ni mmoja na jengo linajengwa juu ya msingi.
Ndio. Ndio, sawa.
Mungu alipotaka kuumba duniani, alipoumba mtu, aliumba mtu wa kiume.
Mm. Mm.
Alikwenda kwenye udongo, alifinyanga udongo mara moja na hakurudi tena kwenye udongo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Alipofinyanga kwenye udongo akatoka na mtu mume ambaye ni Adamu, kama msingi wa maisha duniani, msingi wa maisha ya mwanadamu duniani, na vingine vikajengwa juu ya Adamu, maana Eva alitolewa kwenye ubavu wa Adamu.
Sawa. Mm. Ya mwanadamu. Sawa sawa. Wanadamu.
Kwa hiyo mwanaume ni msingi, ni chanzo, ni chanzo cha ndoa tuseme.
Sawa. Sawa sawa. Sawa. Cha ndoa, cha ndoa.
Ndo msingi thabiti wa ndoa.
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Mwanaume kwenye ndoa anapokuwa msingi, msingi siku zote unabeba ukuta, unabeba paa, unabeba madirisha, lakini siku zote watu huwa wanasifia rangi ya nyumba, wanasifia matofali, wanasifia madirisha, wanasifia paa lilivyo zuri, lakini ni nadra sana watu kuusifia msingi ulivyo mzuri.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini siku zote msingi unabeba nyumba yote bila manunguniko.
Sawa.
Ukuta ukibomoka, tunaweza kubomoa tukajenga mwingine.
Mwingine.
Paa likibomoka, tunaweza kubomoa tukajenga lingine, lakini msingi ukibomoka, jengo lote linakuwa limebomoka.
Jenga lingine. Bomoka limekwisha.
Kwa kama mwanaume ni msingi, maana yake kwenye nyumba anapaswa kubeba majukumu pasipo manunguniko.
Sawa kabisa dokta. Sawa.
Yaani majukumu yake ayabebe bila kunungunika.
Mm.
Utakuta watu wanasifia mke wake kapendeza, utakuta wanasifia watoto, wanasifiwa, lakini yeye hapaswi kutaka kutafuta attention.
Mhm. Ndio.
Wako wanaume wanapambana kwenye ndoa kutafuta kuonekana, watoto wajue anafanya nini, yeye mke ajue anafanya nini, wamshukuru, wamuonyeshe.
Ndio. Anafanya nini? Ndio. Wamuonyeshe.
Sio ni kawaida ukipata familia namna hii kushukuru sawa, lakini sio huluka ya mwanaume, sio msingi wa tabia ya kiume, kwa sababu mwanaume ni msingi.
Mm. Sawa. Wa kiume, sawa. Ni msingi.
Msingi unabeba jengo lote.
Lote.
Hakuna siku msingi umetoka ukalaumu ukuta kwa nini hauushukuru, au umetoka ukalaumu paa.
Okay. Sasa sawa. Na hapo dokta, okay, umeeleza vizuri na mafafanuzi yamekuwa ni mafafanuzi mazuri na mapana.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna swali hapo hapo kwamba tujiulize kwanza before, jukumu ni nini? Jukumu. Sasa tunasema kwamba huyu baba ndio anayepaswa kubeba jukumu anapoingia kwenye ndoa, si ndio? Sasa anatakiwa anafanya majukumu yake kama baba. Sasa jukumu la ubaba ni lipi?
Hapo tunakwenda kwenye sifa za baba.
Mm.
Baba tumeanza kwanza ni chanzo.
Ndio.
Lakini baba anakuwa ni chanzo, lakini pia anakuwa ni mwendelezaji. Yaani ndio chanzo na mwendelezaji.
Ni mwendelezaji, sawa.
Jukumu la kwanza hii ni chanzo cha ndoa, ndio msingi, lakini cha pili ni mwendelezaji, ni source na sustainer.
Sasa. Mm.
Ni msingi na mwendelezaji.
Sawa.
Lakini pia baba ni mlinzi wa familia.
Ndio, kwa familia.
Unajua kabla Mungu hajampa yani Mungu hajampa Adamu msaidizi, hajampa Eva, hajampa mke.
Yeah. Eva ndio. Mm.
Kwanza Adamu alikuwa na sifa ambazo alikuwa nazo, zilikuwepo.
Ndio. Ilikuwepo, sawa.
Adamu alikuwa na sifa ambazo alikuwa nazo kabla hajapewa msaidizi. Kwa sababu ukiangalia, ukisoma vizuri maandiko, sitaki kurudi sana kupitia andiko kwa andiko, kwamba kwanza Adamu alikuwa anajua kazi yake, kwa sababu Mungu alipomuumba akamwambia alime bustani na kuitunza.
Sawa. Mm. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na jukumu tayari, alikuwa na kazi.
Sawa. Ana kazi ya kufanya.
Alime na kutunza. Kwa baba kwanza anapaswa kujua kazi yake, sio ajira.
Sio ajira.
Ajira unaipata duniani kwa kusoma, ajira ni taaluma.
Sawa. Ni taaluma.
Lakini kazi ni kile ulichozaliwa nacho, uwezo uliozaliwa nao, karama, talanta ulizozaliwa nazo.
Sawa. Ndio, ndizo. Mm.
Kwa hiyo Adamu alikuwa kwanza anajua kazi yake, alikuwa na kazi kabla hajapewa mke.
Sawa. Ndio. Mm.
Lakini cha pili, Adamu aliambiwa, alipewa ujumbe wa kumwambia mke wake habari ya kutokula tunda.
Ndio. Ndio.
Kwa Wakristo wanajua habari ya kutokula tunda Aliambiwa Adamu.
Tunda.
Kwa hiyo Adamu alikuwa na ujumbe wa kumpa mkewe.
Adamu, sawa. Mkewe, sawa.
Ehe. Lakini cha tatu, Adamu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu, alikuwa Edeni. Edeni maana yake uwepo wa Mungu.
Sawa. Wa Mungu, sawa.
Kwa hiyo Adamu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu.
Sawa.
Ehe, hicho cha tatu.
Cha tatu.
Lakini cha nne pia, Adamu alikuwa na uwezo wa kutunza. Aliambiwa alime na kutunza. Kwa hiyo kutunza ni pamoja na kulinda.
Na kutunza. Sawa. Sasa dokta, hapa kuna mtu ambaye labda anatutazama, msikilizaji, sawa.
Ehe. Mhm.
Tunapomwambia kwamba baba, sawa, aangalie majukumu yake, kwa sababu naamini katika hao wanandoa wawili, kati ya baba, mimi baba, mimi mwanandoa kijana, mimi baba, sawa, mimi baba ninajua nina majukumu yangu na ili nikamilishe ubaba ni kuishi kwenye majukumu na niyatimilize, sawa.
Mm, mm. Mhm. Wewe mwanandoa kijana. Ehe. Ehe. Sawa. Sawa.
Lakini pia ili ndoa iendelee kuwa ndoa na iwe ndoa hai, naamini pia mke wangu naye ana jukumu lake. Kwa mfano, ni jukumu langu kumsomesha mtoto, kumpeleka shule.
Mhm.
Hilo ni jukumu la baba, sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa ni jukumu la mtoto anapofika shule asome, afahamu kilichompeleka shule, sawa.
Mhm. Mhm. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Sasa jukumu langu mimi baba, kama baba, sawa,
Ehe. Ehe. Ehe.
ninataka niweke vizuri ili mtazamaji aweze akaelewa, kwa sababu kuna mwingine unaweza kusema baba ana jukumu la familia.
Mm.
Sasa naye anaanza kudiscuss jukumu ni lipi. Kuna mwingine anaamini jukumu lake nyumbani ni kwamba nimeshalipa karo, yani kwamba nyumbani hawakosi umeme, nimelipa kingamuzi, sawa, vyakula vipo, sijui umeshanielewa, ada nimelipa, nimeshamaliza hivyo vitu vyote.
Mm. Kwa hiyo habari ya kulea watoto ni mama.
Ni mama. Sawa. Sasa hebu tuweke hapa, tuweke sawa kwanza hapa kwenye majukumu ya ubaba, sawa, na majukumu ya mama. Au je, hao wanandoa wote wana jukumu lao ni hilo moja katika ndoa yao, waende pamoja, au kuna jukumu la baba alafu kuna jukumu la mama? Yani hebu nitengenezee hapa.
Kuna majukumu ya baba na majukumu ya mama.
Ndio.
Kuna wajibu wa mama, kuna wajibu wa baba.
Sawa. Wa baba. Sawa.
Lakini huu wajibu wa baba anavoutimiliza anapata sapoti kutoka kwa mama, na wajibu wa mama anapoutimiliza anapata sapoti kutoka kwa baba, kwa maana watu hawa wawili ni mwili mmoja.
Sawa. Kwa baba, sawa. Mmoja. Sawa.
Umenipata?
Sawa, vizuri, sawa.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunaposema tunaongelea majukumu ya baba katika ndoa, maana yake tunamwongelea baba kwenye mahusiano na mama.
Okay.
Anahusianaje na mama na watoto?
Na watoto, sawa.
Hatuwezi kumtenga kwamba baba tukamchambua peke yake tu akajitenga peke yake.
Okay.
Kwa sababu huyu baba ana sehemu ya ubavu wake.
Hapa asingeitwa baba bila huyu mama.
Ehe.
Amina, amina, amina.
Kwa majukumu yake yanategemea pia sapoti ya mama.
Kutoka kwa mama.
Ehe.
Sawa.
Sasa labda nirudi kwenye, nilisema tutafanya reference kwenye andiko.
Kwenye andiko, sawa.
Hebu twende kwenye andiko hapa. Wapenzi watazamaji, tunajadili habari ya ndoa lakini kwa reference ya Biblia ya sasa twende tukasome Waefeso sura ya 5.
Biblia, sawa. Efeso 5.
Ehe, mstari ule wa 22 tunateremka mpaka 33. Ehe, nitasoma hapa Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 33.
Sawa.
Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo hila, lisilo kunyanzi, wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Mstari wa 28 huo. 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndio.
Sawa.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mm.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena kwa habari ya Kristo. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asimkose kumstahi mumewe.
Okay.
Ukisikiliza maandiko haya unaona kuna vitu viwili.
Mm. Ndio.
Kuna habari ya
Huo mstari wa mwisho umalizia ni wangapi huo wa mwisho wa 33 eh?
wa 33.
Ehe, huo
Nasema lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
mke wake mwenyewe mumewe. Sawa, huo nimekuambia kwa sababu nina maana nao sana huo. Hebu endelea kitu tutaurudia kidogo, nina maana pole na swali. Sasa nisikukatili dokta, endelea kwanza.
Sasa hapa ukisoma haya maandiko kwa muasisi wa ndoa ambaye ni Mungu, anasema wanawake wanapaswa kuwatii wanaume, lakini wanaume wanapaswa kuwapenda wanawake kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Mm. Mm. Ndio. Wanaume, sawa. Wake kanisa.
Kristo alilipenda kanisa akatoa uhai wake yeye, akafa kwa ajili ya kanisa.
Ya kanisa, sawa.
Ndio upendo tunaopaswa kuwapenda wake zetu.
Wake zetu, ndio.
Maana yake mwanaume anapaswa kumpenda mke wake. Kumpenda, nikisema kupenda watu wanaweza wasielewe kupenda ni nini.
Mm. Mm.
Kupenda ni nini?
Mm.
Kupenda nitarahisisha kwa vitu vinne.
Vinne, sawa.
Mungu aliwapenda wanadamu, akamtoa mwanae wa pekee.
Sawa. Ndio.
Kupenda ni kukubali kutoa.
Mm.
Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Gharama ya upendo ni kutoa.
Sawa.
Utatoa muda, utatoa fedha, utatoa hisia zako, kutoa cha kwanza.
Ni kutoa. Mm. Kutoa.
Kupenda ni kukubali maumivu kwa ajili ya mtu mwingine.
Na mwingine.
Mungu, Yesu alikubali maumivu kwa ajili yetu, alidhihirisha pendo.
Sawa. Sawa.
Kupenda ni kukubali kuumia kwa ajili ya mwingine.
Mwingine.
Kupenda ni kukubali mapungufu ya mwingine.
Ya mwingine.
Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Sawa.
Pamoja na mapungufu alitupenda.
Alitupenda.
Kupenda ni kukubali kuumia, kukubali mapungufu.
Sawa.
Kupenda, tukiongezea, ni kuvumilia.
Mm. Sawa.
Anatuvumilia pamoja na kwamba tunafanya dhambi duniani, lakini bado Mungu anatuvumilia.
Ndio. Anatuvumilia.
Kwa kupenda ni kuvumilia.
Sawa. Ni kuvumilia.
Kwa hiyo ukipenda utavumilia, utakubali kutoa, utakubali kuumia kwa ajili ya mtu mwingine.
Okay. Sawa. Kutoa. Sawa. Sawa.
Lakini pia kupenda huku, kupenda, sawa?
Mm. Mm.
Kupenda ni tunasema utayari wa kuishi kwa ajili, uwezo, kwa sababu upendo ni uwezo, sio hisia.
Mm. Mm. Ni uwezo, ndio. Sio hisia.
Hisia ni mapenzi.
Hisia ni mapenzi, sawa.
Ila upendo ni ability, uwezo wa mtu kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Mm.
Ndio maana akamwambiwa mume ampende mkewe, kwa sababu mume anaishi kwa ajili ya mkewe na watoto, anatunza mkewe na watoto, ana uwezo wa kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Sawa. Na watoto wake. Sawa. Sasa vizuri dokta.
Sawa? Sasa ngoja nimalize alafu tuje kwenye swali lako.
Mm. Ehe. Eh.
Sasa hapa kuna vitu viwili vya msingi sana ambavyo watu wengi inawezekana wanavimisi.
Mm. Sawa. Ndio.
Mwanamke ameambiwa amtii mume kama mume anavyomtii Kristo, kama kumtii Kristo.
Mm. Sawa.
Lakini mume akaambiwa ampende mkewe kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Mke wake. Sawa.
Kwa hiyo maana yake wanaume wengi wanajisahau.
Sawa.
Wengi wanakimbia kutaka utii wa mke kabla wao hawajatekeleza sehemu yao.
Mm. Sehemu yao.
Unataka mwanamke akutii kwa kila jambo, akusikilize.
Kila jambo. Mm.
Ndiyo, kwenye akili ya mwanaume hakuna mahali ambapo panatafsiri upendo.
Sawa.
Hakuna sehemu inatafsiri upendo kwenye akili ya mwanaume.
Sawa. Sawa.
Kwenye akili ya mwanaume kuna sehemu inatafsiri utii kama upendo. Kadri ya mwanamke anavyotii ndivyo mwanaume anavyotafsiri anapendwa.
Anapendwa.
Hata akiambiwa I love you mara 100, alafu akasema niletee maji ya kunywa ukaacha kuleta, anajua umpendi.
Mm. Umpendi.
Mwanaume anatafsiri utii kama upendo.
Mm. Kama upendo.
Lakini sasa huyu mwanamke ili atii, mwanaume lazima akae kwenye nafasi yake.
Sawa.
Umpende mkeo kama nafsi yako.
Mm.
Umpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maana yake ukubali mapungufu yake, ukubali kumvumilia, ukubali kuumia kwa ajili yake, kwa sababu kiini cha upendo ni maumivu.
Mm. Ni maumivu.
Ukikubali kuumia, huwezi kupenda. Kama hauko tayari kuumia, hauko tayari kupenda, kwa sababu kupenda ni kukubali maumivu ya mwingine.
Ndio. Hauko tayari kupenda. Ukubali maumivu, sawa.
Sasa wanaume wengi wanataka mwanamke atii, lakini wao nafasi yao hawaitekelezi, kwa sababu Utii wa mwanamke huwa unakuja automatically, unapaswa uje automatically.
Mm. Sawa. Ni hawaitekeleze. Wenyewe.
Mwanaume ukimpenda mwanamke kama nafsi yako, matokeo ya upendo wake, matokeo ya upendo wako wewe kwa huyo mwanamke ni utii.
Ndio. Ndio. Kwa mwanamke, ndio. Sawa.
Sasa sisi tunaomba utii bila kutanguliza upendo.
Kabla hatujatanguliza upendo.
Tunataka tuanze kudraw kabla hatujawekeza.
Hatujawekeza.
Unaona sasa hapo?
Nimeshaelewa vizuri.
Ehe, sasa twende kwenye swali.
Sawa. Sasa swali, hebu rudie hilo andiko tulilolisoma hapo.
Ehe.
Tunasema tunasoma ngapi hiyo?
Hii ni Efeso sura ya 5 mstari ule wa 33 sasa wa mwisho ndio uliosema turudie.
No. Sasa turudie huo mstari wa 33.
Ehe, huu hapa inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake.
Kuna kitu. Kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe.
Kama nafsi yake mwenyewe. Ehe.
Endelea.
Wala mke asikose kumstahi mumewe.
Mume wake.
Ehe.
Wala mke asikose kumstahi mume wake.
Mumewe.
Imeishia hapo.
Ndio mstari wa 33.
Hapo hapo nilikuwa nautaka. Sasa naona katika huo mstari imezungumza hivyo kwa sababu ukisoma Mwanzo, kwa mfano tuende kwenye Biblia. Kwenye Biblia hapa hii tukisoma Mwanzo 1, sawa? Tusome ule mstari wa 27.
Ehe.
Mwanzo 1 mstari wa 27.
27. Ehe.
Mwanzo 1 mstari wa 27 inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ehe. Ehe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sawa?
Ehe.
Mungu akawabarikia. Sawa?
Sawa.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale kwa pamoja, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho kwa nchi.
Wote kwa pamoja. Ehe. Ehe.
Sawa?
Wawili wote wakatawale.
Wawili wakatawale. Sasa umeona hapo?
Ehe. Ehe.
Sasa tunapokuja kusoma hapo, naona huku
Ukumbuke ehe.
naona hii ipo kwa sababu kuna watu ambao wameshaacha. Kwa sisi mambo tuliokuwa nayo hapa, tunapokubali kuungana tuwe kitu kimoja, sawa? Ni watu ambao tumejuana, tumekubaliana na hali ya watu wawili, tumekutana mimi na wewe, kwamba mimi nimekutana na mke wangu. Kwa hiyo nimeyakubali mapungufu ya mke wangu, nimekubali mambo aliyokuwa nayo mke wangu, sawa? Na yeye amenikubali mimi jinsi nilivyo. Tukaungana. Tunapoungana, Biblia inaniambia ya kwamba mimi na yule tuongozane, twende na hii system. Ina maana system ambayo tuko nayo sasa sisi tushirikiane, sawa? Tusigawane. Shida inakuja ni kwamba mwanaume anajitoa, tuna ule mfumo wa kujiengua kwamba
Hapa umesoma wakatawale.
wakatawale wawili, mwanaume sio mtawale,
Wala hakuambiwa mwanaume amtawale.
Mwanzo asili kabisa
asili la Mungu, wote wawili watawale hao watu, sawa?
Kusudi la Mungu ni wote wawili watawale. Sasa kuna watu huwa wanatumia lile andiko linasema hivi,
ile wakati wameanguka dhambini.
Wameanguka dhambini, sawa.
Ehe, kwamba sasa ile adhabu iliyotoka kwamba mwanaume atakula kwa jasho, sawa?
Ndio. Ndio, sawa.
Afu mwanamke akaambiwa kwamba atazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala.
Atazaa uchungu, ndio. Atakutawala.
Sasa ile adhabu ndio wanaume wengi mpaka leo wanachukua kwamba waliambiwa kuwatawala wanawake, lakini ukweli ni kwamba alipokuja
Sawa. Ndio.
Kristo alifanya restoration, aliturudisha mwanzo kule kwenye kusudi la Mungu, kwa tukabaki kuwa king and queen, mfalme na malkia, wote
Sawa. Mwanzo la Mungu. Okay. Na malkia, sawa. Tembea pamoja, wawe pamoja, sawa.
hivi hivi wanatembea pamoja.
Okay.
Sasa hapo ndio wanaume wengi hawataki kukubali, lakini katika kutembea pamoja kuna majukumu ya malkia na majukumu ya mfalme, lakini huyu mfalme na malkia wako pamoja.
Na majukumu ya mfalme, yeah. Wako pamoja.
Hakuna mfalme bila malkia, hakuna malkia bila mfalme.
Malkia. Malkia bila mfalme.
Umenielewa?
Iko sawa. Hiyo iko sawa.
Wako pamoja.
Wako pamoja.
Malkia na majukumu yake, mfalme na majukumu yake, lakini yanaingiliana namna hii.
Majukumu yake. Yanaingiliana. Ili mkono.
Huu ni mkono na huu ni mkono, lakini vina intercept, vinakamatana.
Vinakamatana.
Hivi vinakuwa pamoja.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo ina maana basi kwenye majukumu kama tulivyokuwa tumeendelea na mada yetu ni kwamba kwenye majukumu hapa wote wawili.
Aha.
Wote wawili. Mimi kwa upande wangu mimi binafsi, mwanandoa kijana au system ya maisha yangu mimi.
Mwanandoa kijana. Tena wasanii nyinyi mna changamoto sana kwenye ndoa. Ndoa nyingi za wasanii hazidumu.
Ni kweli. Yaani sasa ya kwangu mimi
Tutakuja kuuliza. Tutakuja kuuliza.
Ndoa nyingi za wasanii hazidumu.
Yaani dokta, tena nilikuwa natamani sana.
Ehe.
Si yani hata kabla hujauliza ungeniambia nije naye.
Ah.
Sema sasa umenisurprise, lakini ningesema nije naye ndio
Siku nyingine nitamuita na yeye aje aeleze hapa.
ungepata kitu kizuri.
Usije kuwa unatupiga kamba hapa.
Itakwambia yeye.
Ehe.
Lakini niseme nizungumzie system ya ndoa yangu mimi binafsi. System yangu mimi nayoishi nayo. Mimi cha kwanza kabisa ambacho nimechokifanya ambaye imenisababisha nimeweza kusurvive kwenye ndoa ndoa ya msanii Kadumu miaka yani na watoto 4.
Ndoa ya msanii Kadumu.
Hongera sana.
Be fruitful and multiply. Umeshatimiza andiko.
Wewe ni msanii fulani lakini kama ni kababu fulani hivi imesogea. Kwa hiyo nimeweza kusurvive kwenye ndoa yangu kwa sababu mimi binafsi sikujitanguliza kama baba. So nilikaa na wife, nilikaa na mke, nikamwambia kwamba sisi tunavyoishi mimi na wewe, sina jukumu langu, naomba na wewe usio na jukumu lako. Mimi nahitaji mimi na wewe jukumu letu ni kuhakikisha watoto wanaenda shule. Sawa. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunatoka kwenye hali tulionayo hii twende kwenye hali nyingine kimaisha, tuweze kuscore.
Yaani mkatembea pamoja.
Sawa. Tukatembea pamoja. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema ni jukumu la baba, wala mimi sitajidanganya nikasema ni jukumu la mama. Lakini pia tunapoenda kutoa hela, sawa, sina anachokifanya. Maana zaidi kwamba najua hata akienda kutoa hela naona kwenye simu, lakini pia hawezi kutoa bila kunipigia simu. Lakini pia inanisaidia kuishi kwa amani kwa sababu moja. Kwanza siumii. Unajua nikiwa sina, anajua huyu mtu hana. Sina muda wa kujieleza wala kutoa maelezo mengi. Sawa, imekuwa kwangu ni rahisi.
Kwamba mtu mmoja akasema kwamba shetani anamjaribu sana mwanaume akiwa na hela na anamjaribu sana mwanamke akiwa hana hela.
Anakaa ana
Kwa hiyo kwa usalama wa ndoa, mwanaume ukipata hela ili usijaribiwe, mpe mkeo, ili mkeo akiwa na hela asijaribiwe, na wewe ukiwa huna hela hujaribiwi.
hela. Iwe mpe mkeo. Asijaribiwe. Sina jaribu. Sasa ngoja nikupeleke vizuri. Sawa, nikatumia akili ya kumjua mke wangu zaidi. Wakati tuna kitoto kichanga.
Mwanaume ndiye mbeba maono wa familia.
Sawa.
Maana Adamu alikuwa na kazi yake anaijua, akapewa msaidizi wa kwenda kumsaidia kazi ambayo yeye anaijua.
Ndio. Yeah.
Vijana wengi sasa, changamoto kubwa, wanaingia kwenye ndoa hawajui kazi ambazo wanapaswa kufanya.
Kufanya.
Anataka msaidizi.
Sawa.
Anataka msaidizi ambaye yeye mwenyewe anayekuja kusaidiwa hajui anapaswa kusaidiwa nini.
Anasaidiwa nini?
Kwa mwisho wa siku huyu msaidizi anakuja hajui anakusaidia nini.
Okay. Ya kitu gani?
Wewe ambaye unataka kusaidiwa hujui unachopaswa kusaidiwa.
Kusaidia.
Kwa hiyo mnaanza ni cycle ya kupiga mark time pale pale ya mtoki, kwa sababu wewe maono huna, kwa sababu maono yanaletwa na kazi.
Yeah. Huna na kazi.
Kazi sio ajira. Kazi ni kusudi. Umekuja kufanya nini duniani?
Kusudi duniani. Sawa sawa. Okay, fine. Ndio.
Nikamilishe kwa kusema mfano mwingine, mwanaume kwenye ndoa ni kama mizizi kwenye mti.
Sawa.
Mizizi siku zote inaleta maji kwenye mmea, inaleta chakula kwenye mmea. Mizizi inaushikilia mmea, lakini hakuna siku mizizi imelalamika kwamba matawi yanapigwa sana picha.
Ndio.
Tukienda kupiga picha tunapiga matawi, tunapiga maua, tukienda kwenye mti tunakula matunda, lakini hatukumbuki mizizi inayofanya kazi kubwa ya kubeba matawi, ya kubeba maua, ya kubeba hayo majani.
Ndio, Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mizizi iko kimya, wala hailalamiki.
Kimya wala lalamiki. Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo mizizi siku zote inafanya kazi yake ikiwa imetulia.
Ndio.
Ukikata majani, mizizi ikiwa imara itachanua tena, manake chanzo kipo.
Itachanua tena. Sawa sawa.
Lakini uking'oa mizizi, hata majani yakiwa na nawiri namna gani, ni muda tu yatakauka.
Yatakauka. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanaume kwenye ndoa, wewe ni kama mizizi ya mti.
Ndio.
Hakikisha kwamba una provide chakula, una provide maendeleo ya mti yanategemea mizizi.
Ndio.
Lakini hakuna hata siku moja mizizi imetoka ikaanza kutafuta attention kwamba isifiwe na yenyewe ipigwe picha na yenyewe ionekane.
Ndio. Ipigwe picha.
Wewe mwanaume, jukumu lako kubwa ni kumtunza mkeo na watoto wale washibe, ili wakikua waje waimbe nani kama mama.
Hakuna. Ndio sawa. Sawa.
Kwa sababu Akisifiwa mama, automatically anasifiwa baba anayemtunza mama.
Baba yupo. Sawa sawa.
Unanielewa? Matawi na maua na matunda mazuri, automatically unaisifu mizizi iliyobeba hayo.
Ndio. Iliyobeba ya matokeo ya juu yanayoonekana.
Sawa? Kwa hiyo usikasirike ukisikia watoto wanaimba nani kama mama, kwa sababu ndio sifa unayotakiwa kusifiwa wewe.
Usifiwa wewe.
Hicho ndio unatakiwa ujivunie kwamba kama mama kaonekana, maana yake baba yupo, yupo imara, ndio maana mama akaonekana.
Ujivunie. Yes. Yupo, baba yupo. Sawa sawa. Akaonekana.
Sasa kwenye majukumu haya ya baba tunakwenda kwenye hatua nyingine, lakini leo kwa sababu kipindi nimepata surprise iliyo ni surprise, kipindi kisiwe kirefu sana, tuweke part 2 ili ni kushawishi twende, kwa sababu yako majukumu tunakwenda kujadili kwa kina sasa majukumu ya huyu baba.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Kwanza tutarudi nyuma, tuligusia kidogo sifa za mwanaume kabla ya kupata mke.
Ndio. Sawa.
Sawa? Tutakwenda kwenye majukumu ya baba kwa undani sasa, lakini pia majukumu ya mama, majukumu ya mtoto.
Kwa undani. Kwa undani. Ndio.
Tutakwenda kwenye malezi, kwa sababu tunajua misuli ya nidhamu inajengwa na baba, lakini inamwagiliwa na mama ili ikomae.
Ndio. Na baba. Na mama. That's true. Yeah.
Sasa tutakwenda kwenye mpaka malezi ya huyu mtoto. Mtoto akiathiriwa na malezi ya upande mmoja anakuwaje?
Anakuwaje?
Akiathiriwa na malezi ya mama peke yake, au malezi ya familia ambayo mama ana sauti kuliko baba, malezi ya familia ambayo baba anamnyanyasa mama mbele ya watoto yanakuwaje? Tutakwenda huko kote.
Yanakuwaje? Ndio.
Nikusii tu usiache kusubscribe. Subscribe sasa tunapokwenda kujiendelea kujifunza juu ya ndoa, ambayo reference yetu sisi ni Biblia, ambako ndiko kwa muasisi wa ndoa mwenyewe. Kwa leo ni kuage tu, tunaahirisha kipindi kwa leo, lakini tutaendelea tena sehemu ya pili.
Sawa sawa. Ndio.
Hii ni ndoa sehemu ya kwanza, wajibu wa baba sehemu ya kwanza. Tunakwenda sehemu ya pili. Ase, ndugu yangu Tom, leo umeni surprise.
Ndio. I say, na wewe pia
Nahitaji tena sehemu ya pili tuwe wote.
Ndio. Tuwote sawa, hamna shida dokta.
Karibu sana kwa sehemu ya pili, tuwe pamoja.
Tutakuwa pamoja na mimi nitataka nijue kidogo kwako sasa.
Msalimie sana Mama Venance.
Yaani, na wewe nikupate sasa nione unidadavulie.
Sasa wewe. Kwamba muosha.
Mara mosha woshwa.
Hapa tunasikia mwenye nyumba kapanga. Mwenye nyumba kapanga.
Kapanga.
Ndio hii sasa. Sasa Bwana, shukrani sana Bwana Tom.
Nimefurahi sana dokta. Ndio dokta.
Wakati mwingine Mungu akujalie ndoa iendelee kuwa imara, ndoa ya msanii.
Ndio. Ya ukweli, ya ukweli, haina sound, ya ukweli imenyoka.
Bwana. Haya bwana, siku nyingine tukikutana awamu ya pili, Mungu akijalia, tutapata kujua hata kazi zako pengine za sanaa zinakwendaje, tunakupataje pia pengine kwenye sanaa huko tusikie sikie.
Ndio. Sawa. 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 Tusikie sikie mambo. Hamna shida dokta. Nashukuru sana, tuko pamoja.
Asante sana.
Asante sana.
Usisahau nyuma ya kamera yupo director Charles Michael, mtu wa nguvu, mtu na nusu. Yuko vizuri sana. Saluti kwako.